But the jury now has found Ahmed Ghailani not guilty on all but one of the major terror counts against him. Not guilty on 4 counts of conspiring with Al-Qaeda in the U.S. Embassy bombings back in 1998 in Tanzania and Kenya. Also, he was found not guilty on 224 murder counts. That's the number of people killed in that twin bombing.
Mfahamu Ahmed Khalfan Ghailan, Mtanzania wa kwanza aliyetikisa dunia kwa ugaidi na kufungwa maisha katika gereza hatari la Guantanamo. Unaambiwa aliyasumbua vilivyo mashirika ya kijasusi CIA na FBI ya Marekani. Alikuwa mfanyabiashara mkubwa Afrika Mashariki, akaacha biashara na kujiunga na ugaidi. Alikuwa mwalimu mzuri wa kutumia silaha kwenye kikosi cha Al-Qaeda na alihudumu kama bodyguard wa Osama bin Laden. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Mihaji wa Kasim, mtazamaji wa Global TV. Nikusii uungane nami mwanzo hadi mwisho, lakini usisahau kutoa komenti yako ili tuendelee kukuletea vitu vizuri. Karibu. Mnamo tarehe 7 Agosti mwaka 1998, dunia ilitikisika kwa kishindo baada ya balozi mbili za Marekani nchini Tanzania katika mji wa Dar es Salaam na Kenya katika mji wa Nairobi kulipuliwa na kundi la kigaidi la Al-Qaeda iliyokuwa linaongozwa na Osama bin Laden na kusababisha damu za watu wengi kumwagika. Shambulizi la Kenya lilisababisha vifo vya watu 213 na wengine 4500 kujeruhiwa. Ili hali nchini Tanzania watu 11 waliaga dunia na 85 walijeruhiwa. Watu 12 kati ya waliouawa walikuwa ni raia wa Marekani. Na huo ndo ukawa mwanzo wa balaa zito. Unaambiwa vikosi viwili vya upelelezi nchini Marekani, CIA na FBI, viliingilia kati kupeleleza nini chanzo na nani aliyehusika. Baada ya muda mchache, taarifa za uchunguzi huo zilitolewa, ambapo msala ulimwangukia Mtanzania Ahmed Ghailan ambaye ameonekana ndiye gaidi aliyeongoza mashambulizi mabaya kuwahi kutokea Afrika Mashariki. Mwaka 2001, Ghailani aliingia kwenye kitabu cha FBI na kuwa gaidi namba 8 anayetafutwa duniani. Mnamo tarehe 25 Julai 2004, Ghailani alikamatwa na kuwekwa kizuizini huko Pakistan katika operesheni iliyoendeshwa na Marekani. Ilipofika tarehe 9 Juni 2009, alipelekwa katika kambi ya gereza hatari duniani la Guantanamo Bay na kuwa mmoja wa wafungwa miongoni mwa 14 ambao hapo awali walikuwa wameshikiliwa katika maeneo ya siri nje ya nchi ya Marekani. Katika uchunguzi uliofanyika ilipatikana simu ambayo Ghailani alikuwa anaitumia kufanya mawasiliano nchini Tanzania. Na walipoipekua walikuta mawasiliano yaliyohusishwa na vitendo vya kigaidi. Pia unaambiwa walikuta CD zilizokuwa na propaganda dhidi ya taifa la Marekani. Mtazamaji wa Global TV, tuzidi kusonga pamoja kuangazia maisha ya Ghailani tangu kuzaliwa, biashara, kufungwa katika gereza la Guantanamo Bay, ikiwemo hukumu ya kifungo chake cha maisha. Ahmed Khalfan Ghailan ni Mtanzania aliyezaliwa huko visiwani Zanzibar mnamo Aprili 14 mwaka 1974 katika moja ya familia ya kawaida iliyoko visiwani humo. Ghailani ni miongoni mwa watu waliopata malezi ya mzazi mmoja, yaani mama pekee, baada ya baba yake aliyekuwa akifanya shughuli za uvuvi kufariki akiwa bado mdogo. Ghailani alikuwa ni kijana aliyesifika sana kijijini kwao, na hii ni kutokana na tabia yake nzuri aliyokuwa nayo katika makuzi yake.
Jambo ambalo liliwafanya watu wengi katika kijiji hicho kutamani walau Ghailani angelikuwa mtoto wao au wangepata mtoto anayefanana na Ghailani. Ndugu yangu, usiombe uwe na mtoto kibaka bwana. Ukipita mtaani ukiitwa tu unaweza kujiuliza, sijui mwanangu ashafanya balaa huko. Kuwa na mtoto mwenye tabia nzuri ni raha, sikwambia mtu bwana. Basi unaambiwa Ghailani alipokuwa shule ya msingi alikuwa na ufaulu mzuri katika masuala ya taaluma. Kadiri ya siku zilivyozidi kusonga mbele, tabia ya kijana huyo ilianza kubadilika. Mara baada ya kujenga urafiki na vikundi mbalimbali ambavyo vilikuwa vinafanya mambo kinyume na vile jamii ilivyokuwa inataka. Unaambiwa siku zote rafiki ni mkia wa fisi, ukishiriki basi atakunafiki. Kitendo hiki kilipelekea hata kwa wale waliokuwa wakimwamini na kumfanya kuwa mfano wa kuigwa katika jamii, walianza kutomwamini tena na kukaa naye mbali kabisa. Huku watoto walikatazwa bwana, ole wako ni kuona unacheza na Ghailani. Hii ndio ilikuwa kauli ya wazazi wengi kipindi hiko, kwani hata shuleni taaluma yake ilianza kuporomoka kwa kasi. Mwisho wa mwenendo huo mbaya ulimfanya Ghailani ashindwe kuendelea na masomo na kuishia darasa la saba. Yaani kwa lugha fasaha alitoka na zero. Ghailani baada ya kumaliza elimu yake ya msingi na kushindwa kuendelea na masomo, mnamo mwaka 1996 aliamua kuingia jiji la Dar es Salaam, jiji la biashara, jiji la kuzarama, jiji la ujanja bwana. Ambiwa mtu akitoka huko alipotoka mshamba, mpe siku chache tu, alikuwa akikuamkia anakupa mambo bwana, anaweza asikusalimie tena. Kashaijua Tanzania bwana, yaani jiji la mambo yote, balaa balaa. Basi unaambiwa alipofika jiji la ujanja Dar es Salaam, aliamua kuanza rasmi shughuli zake za biashara pamoja na kusafirisha bidhaa mbalimbali katika nchi jirani ikiwemo Kenya na Uganda. Biashara ilianza kumpa matokeo mazuri Ghailan, kwani baada ya muda mchache tu unaambiwa alianza kushika vijisente. Madem nao hawakuwa mbali bwana, walimuita papa. Pesa ni sabuni ya roho bwana. Kule South Africa wanakwambia mbesai, wengine wanaenda mbali kabisa, wanasema money is talk. Hii ndio inaotoa roho watu bwana, hii inaofanya watu wachukiane, ndugu kwa ndugu wanauana. Kuwa na pesa utaitwa handsome boy, ukiwa handsome boy hauna pesa utaitwa sura kabambe. Haya ni maisha tu ya kawaida. Basi unaambiwa Ghailani maisha yake yalianza kubadilika kutoka kuwa kapuku hadi kuwa mtu mwenye malengo. Basi maisha yalisonga. Mnamo mwaka 1998 biashara ya kijana Ghailani ilitanuka na kupata mtaji uliomfanya kuanza kupeleka sabuni nchini Kenya. Ndipo alipopata mchongo wa kupeleka sabuni katika kambi ya kikundi cha Al-Qaida kilichokuwa kinaongozwa na mhasimu mkubwa wa nchi ya Marekani, na si mwingine bali ni Osama bin Laden. Baadaye Ghailani aliweza kunogewa na biashara hiyo, kwani alikuwa anapata donge nono kutoka kwa Osama bin Laden. Ndo chanzo cha Ahmed Ghailan kujiunga na kikundi hicho cha kigaidi. Mnamo Agasti 6 mwaka 1998, siku moja baada ya Ghailani kuondoka mjini Nairobi, kulitokea mlipuko mkubwa sana, ukijumlisha na tukio kama hilo la mlipuko wa Dar es Salaam, tena zote zililenga kwenye balozi za Kimarekani. Basi unaambiwa ikawa chanzo cha kuanza kusadikiwa kuwa yeye ndiye miongoni mwa wahusika wa tukio hilo, kwani baada ya kuondoka tu nyuma yake tukio lilitokea. Hivyo ili Hususan Kenya na Uganda kulimfanya ajifunze lugha pamoja na mapigano yaliyomjenga kujilinda. Ghailani alidumu kwa muda mrefu sana katika kikosi cha Al-Qaeda mpaka pale alipohamishiwa kitengo na kupandishwa cheo na kuwa karibu na Osama bin Laden. Alihudumu kama mlinzi binafsi wa Osama. Mnamo mwaka 2000, Osama bin Laden aliweza kumchagua Ghailani kuwa kama bodyguard wake aliyemwamini. Ambaye kijana alikuwa anajituma sio mchezo. Bila yeye Al-Qaeda walikuwa si kitu bwana. Mnamo Julai 25, 2004 vilitokea vita vilivyodumu takriban masaa 8 unaambiwa, katika mji wa Gujrat, Pakistan, huko kati ya maafisa usalama wa Marekani dhidi ya magaidi wa Al-Qaeda ambao walikuwa Ghailani na wengine 13. Baada ya masaa kadhaa, Ghailani pamoja na mkewe na watoto walikamatwa. Mnamo Julai 29, 2004, waziri wa mambo ya ndani wa Pakistan Makhdum Faisal Saleh Hayat alitangaza kutekwa kwa Ghailan. Serikali ya Marekani ilitoa fadhila ya dola 500,000 juu ya tangazo la kukamatwa kwa Ghailan. Baadhi ya ripoti za waandishi wa habari pamoja na jarida la Marekani zilihoji wakati wa kutangazwa kuhusu kutekwa kwa Ghailan, na hisia zao zililenga kuchochewa kisiasa, kwani tangazo hilo lilitolewa masaa machache tu kabla ya mgombea wa urais kipindi hicho John Kerry kufanya hotuba yake iliyokubalika na watu wengi katika mkutano wa kimataifa wa kidemokrasia mnamo mwaka 2004. John Kerry kipindi alipokuwa anahutubia alinukuliwa akisema kuwa anatambua ugaidi wa Ghailani kutoka katika kikosi cha Al-Qaeda. The Boston Globe alinukuu chanzo cha Umoja wa Mataifa na kusema kuwa Ghailani alikuwa mmoja wa wafanyakazi kadhaa wa Al-Qaeda ambao walikuwa Liberia mwaka 2001. Walikuwa wakishughulikia migogoro chini ya ulinzi wa dikteta Charles Taylor, jambo ambalo lilipuuzwa na halikusikilizwa na mtu, kwani mwezi Septemba mwaka 2006 Ghailani alipelekwa katika gereza la Guantanamo Bay linalosifika kwa adhabu kali juu ya washukiwa wa kesi za ugaidi. Mnamo Juni 2009, Ghailani alisafirishwa kutoka gereza la Guantanamo Bay kwenda New York City kungojea kesi katika mahakama ya wilaya ya kusini ya New York. Kesi hiyo ilimkabili Ghailani dhidi ya tuhuma za ugaidi. Ilitajwa kuwa ni moja ya mtihani kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Barack Obama kwa ahadi yake ya kumaliza mateso na ukiukaji wa haki za kibinadamu katika vita dhidi ya ugaidi ambavyo Wamarekani wamekuwa wakifanya kupitia gereza la Guantanamo Bay. Licha ya Ghailani kukanusha kuhusika na mipango ya shambulio hilo la mabomu katika balozi za Marekani nchini Tanzania na ubalozi wa Marekani Nairobi, Kenya, lakini Marekani hawakuwa tayari kukubali, huku sababu yao kubwa ilidaiwa kuwa Ghailani alikuwa msaidizi wa karibu wa Osama bin Laden, hivyo naye ni gaidi. Wanasheria wake walijaribu kwa kila namna kuzuia kesi hiyo, kwani walihoji kuwa haki za kisheria za mteja wao zilikuwa zinakandamizwa kutokana na kuteswa katika gereza la siri la shirika la ujasusi la Marekani CIA, na pia kuwekwa kizuizini kwa miaka 5 ikiwemo katika gereza hatari la Guantanamo Bay kabla ya kesi yake kusikilizwa mahakamani. Mahakama hiyo ilifahamishwa na shirika la ujasusi la Marekani kuwa Ghailani alinunua mitungi ya gesi iliyolipuka pamoja na lori lililobeba vilipuzi hivyo. Ushahidi huo ulikataliwa na mahakama kwa sababu ulikusanywa na maafisa ya ujasusi katika magereza yasiyo rasmi nje ya Marekani, kwani walitumia mbinu kali kumtaka akubali kwa lazima. Kama uliwahi kuona mateso katika gereza la Guantanamo katika filamu mbalimbali, basi sio maigizo ndugu yangu.
Wanakwambia mwenzio simuliwa lakini asikupate. Na hii ilikuwa ni kesi ya mbuzi kumpa kondoo ahukumu. Yaani Ghailani alikuwa ni matatizoni na lazima ilikuwa afungwe. Mnamo Novemba 17, 2010 alikutwa hana hatia katika mashtaka 280 yaliyokuwa na mkabili, lakini alikutwa na hatia katika shtaka moja la kula njama na kuharibu mali za serikali ya Marekani. Hatimaye Ghailani alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Baada ya hukumu hiyo ya kifungo cha maisha kwa Ghailan, wanaharakati mbalimbali duniani walionyeshwa kutoridhishwa kutokana na njia mbaya ya adhabu kali aliyopatiwa Ghailan pamoja na ushahidi uliotolewa na FBI. Hivyo wameendelea kuita hukumu batili dhidi ya Mtanzania Ahmed Ghailan. Lakini serikali ya Marekani ilishikilia ushahidi unaoonyesha kuwa Ghailani alinunua gari lililojazwa vilipuzi vilivyotumika kushambulia ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Kufuatia hilo, mwanasheria mkuu wa Marekani Eric Holder alipohojiwa na vyombo vya habari vya kimataifa kuhusu hukumu hiyo, alinukuliwa akisema kifungo cha maisha kilichotolewa na Jaji Lewis Kaplan juu ya Ahmed Ghailan kimeonyesha uwezo wa mfumo wa sheria wa Marekani katika kuwajibisha magaidi kwa vitendo vyao. Hivyo maisha ya Mtanzania Ahmed Khalfan Ghailan yaliishia jela, ambaye mpaka sasa anakula msoto na adhabu kali akitumikia kifungo kisicho na mwisho chini ya utawala wa Marekani. Na mara kadhaa ameripotiwa kutokula vizuri na kutoa maneno makali na kupinga uonevu juu yake dhidi ya polisi magereza wa Kimarekani ambao wamekuwa wakimpatia adhabu kali pamoja na kuzuia mawasiliano na ndugu zake. Naambiwa hii ndo Marekani bwana, nchi yenye dola kubwa. Bora ukutane na simba porini, anaweza kukusamehe, lakini sio ukutane na kesi kama hii alafu dhidi ya Marekani. Hakika balaa litakukuta kama Khalfan Ghailan. Lakini kuna msemo unasemwa kuwa haki iliyochelewa ni haki iliyopotea. Mtazamaji wa Global TV, usikose kushusha komenti yako ili kuendelea kukupatia kazi bora kutoka hapa Global TV. Imeandaliwa na kuletwa kwako nami Haji wa Kasim. Asante na kwa heri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.